Hii changamoto tumeitizama na katika ziara yangu ambayo nimefanya katika vituo vilivyopo chini ya Wizara ya Kilimo, hilo nimekumbana nalo ya kwamba kuna wafanyabiashara wengine wanaotoka nje ya nchi yetu wanakuwa wanakwenda moja kwa moja kununua mazao kwa wakulima, mpaka wengine wanaenda mashambani na wengine wanatumia hata ule mtindo wa kuyanunua mazao yakiwa bado shambani, ambao kwa lugha ya huku wanasema kwamba ni kuchumbia. Hili ni jambo ambalo liko kinyume kabisa na utaratibu, kwa sababu utaratibu wa serikali ni ya kwamba utaratibu wa mazao kuweza kununuliwa ni lazima ufanyike kwenye masoko ambayo yanatambulika kisheria. Kwa hiyo hili Wizara ya Kilimo tunalikemea kwa nguvu zote ya kwamba kama kuna mfanyabiashara yeyote ambaye anatoka nje ya nchi ni lazima atumie masoko mahususi ambayo yametengwa na viongozi wa maeneo husika kwa ajili ya kuuza mazao hayo. Wizara ya Kilimo kwa ujumla yake haizuii biashara na wafanyabiashara walioko nje ya nchi, lakini kikubwa ambacho tunasisitiza ni ya kwamba wanapofanya biashara zao ni lazima waweze kuheshimu taratibu na sheria za nchi katika suala zima la manunuzi ya mazao. Na hilo tunalikemea kwa nguvu zote ya kwamba mkulima yeyote atakayegundulika ya kwamba anauza mazao yake yakiwa bado shambani, huyo lazima ataweza kuchukuliwa hatua, kwa sababu hili jambo liko kinyume kabisa na taratibu zetu za nchi na hasa katika tasnia yetu ya kilimo.